Kila chozi linalomtoka mtu nyuma yake kuna hadithi yake, na sio kila chozi linalomtoka mtu linamaanisha huzuni. Machozi mengine yanayotoka yanaashiria ushindi na furaha iliyopitiliza. Natamani kujua kinachokufanya ulie, ila nahisi huu si wakati sahihi. Shika hii.
Kwa kweli si wakati sahihi, lakini kwangu mimi ni wakati sahihi.
Na kusikiliza.
Kifo chake ni furaha kwangu.
Unamaanisha nini?
Mama amenitembea, moyo wake umepotea, dawa za kiana zimemfanya apoteze.
Kifo chake ni furaha kwangu. Machozi yatakatika na sitalia tena.
Nilipoteza penzi kwa sababu ya tamaa ya wengine. Kifo chako furaha kwangu, na maumivu haya yananishika kila kona.
Kilio chako kilinifanya nijue haki haikutawala, penzi likiteleza.
Nilitoa kila kitu tukitaka familia iwe salama, lakini rushwa ya siri
Wangu waliondoka.
Hivi hili swala litaisha lini? Nimechoka kuvumilia, nataka unioe. Maana nimechoka sasa mchezo tunaocheza mimi na wewe.
Yaani imebaki kidogo tu anipe mtaji. Akinipa mtaji yule na kufanya kama mfanyakazi wangu kwa akili zake yeye. Lakini kwa akili zetu mimi na wewe, we unakuwa mama mjengo. We ulifurahi hili? We unaona raha ya maisha tunayoishi? Unaona raha? Mimi sijaridhika na maisha haya.
Sikiliza nikwambie, usije ukawa umenogewa, maana mtu mzima dawa.
Acha masiara, mimi nanogewa jenazelile. Alafu acha kujishusha hadhi. We mtoto mbichi ndo kwanza damu inachemka. Acha kujifananisha na lilezee.
Mama, sisi watoto wako tumechoka. Haya unayoyafanya tunachoka mama yetu, unatudhalilisha. Mama, kwa nini usiachane na huyu Makame? Mbona ni kijana mdogo sana, ni umri wetu. Tafuta mzee mwenzio, at least ukiniambia huyu ndo baba yenu, mimi nguvu ya kumuita baba naipata. Sasa Makame namuitaje baba wakati mimi na yeye umri sawa? Yaani napata wapi hiyo nguvu na ujasiri wa kwanza kumuita baba Makame? Mama, mbona unatudhalilisha watoto wako? Ukipita wanakwambia yule mamake anatembea na watoto wadogo. Hivi mama, unaona hiyo ni picha nzuri? Ama unaona sisi wanao unatutengenezea mazingira gani? Yaani kila tukipita tunaitwa hivyo kweli? Mimi nimechoka mpaka nimekuja kukwambia, manake nimechoka na nimekufuata nikwambia kwa sababu ni mtu mzima na unajielewa.
Pale tupo kwa ajili ya mchongo tu, ukifanikiwa tunapita hivi.
Wewe unafikiri mtu mpaka kuitwa malkia sio mchezo juu, anajua mengi yule.
Nimekwambia pale tupo kwa ajili ya mpango, ukifanikiwa tu mgodi ukitema tunapita hivi na kuoa, maisha mengine yanaendelea.
Nani Nalokuambia mapenzi yanachagua umri. Alafu hao watu huko pembeni wanasema mimi wanasema tu wananionea wivu. Wanionea wivu kwa sababu nimepata kijana mdogo mdogo. Handsome boy, kijana cheupe chembamba. Mvulana mzuri kabisa. Wananionea mimi wivu, mtu na bahati yangu. Afu unaniambia eti nikatafute mzee sijui nini. Wewe mzee anahusiana nini? Kwanza nani alokuambia mimi ni mzee? Mimi sio mzee. Mimi nina bahati yangu ndio maana nimepata wanaita wazungu handsome boy.
Ha? Kwanza tutafute pesa, tutafute pesa ndio ndipo ndoa ipite. Na kuwaje asubuhi tumeamka tunatizama na macho tu.
Kijana mzuri. Alafu sikiza nikwambie kitu. Makame ni baba yako na atabaki kuwa baba yako. Unavyosema vizee, nileta kizee humu ndani, kizee wa nini? Mimi nataka kijana damu inachemka.
Na hapa inabidi niongeze nguvu.
Nguvu?
Ndiyo.
Nguvu gani?
Ya utendaji.
Wewe jishaue tu.
Achana na lile bibi. Sasa unajua vipi? Nimekumisi kishenzi. Yaani najua maana ya kukumisi. Yaani hapa nilipo kichupa kimejaa ndi.
Mimi mwenyewe na uzee gani? Mpaka naanza kuleta wazee humu ndani. Za wewe na hivyo vikaragosi vyako uko nje mnaongea. Tena mnikome. Makame simuachi. Na siwezi kuleta kizee hapa ndani. Umenielewa vizuri?
Lakini mama,
Lakini nini?
wewe si juzi tu tumetoka kuonana tena na leo jamani, mpenzi wangu.
Sasa toka juzi hadi leo kichupa kishajaa.
Kwanza mimi leo hata siko kwenye mood yani.
Upo kwenye mudi vipi? Mudi tutampata huko huko nyumbani. Eh? Au hutaki tumpate Mudi? We niambie tu, tangulia nyumbani mambo mengine yaendelee.
Sasa nitangulia au twende wote? Hiyo kutangulia hiyo vipi?
Au hutaki?
Ah, sijasema sitaki. Ila unanichosha, sema sawa. Twenzetu basi.
Lakini nini? Naona una la kuongea na mimi, naomba utoke uondoke hapa ndani. Toka mbele yangu. Pumbavu wewe.
Nilipoteza penzi kwa sababu ya tamaa ya wengine. Kifo chako furaha kwangu na maumivu haya.
Hivi huyu mtoto huyo hamtaki baba yake kweli? Maana hivi vitoto vya 2000 hivi. Mtoto asiyekaa anamtaka baba yake huyo.
Kutawala penzi likiteleza.
Nilitoa kila kitu tukitaka familia iwe salama, lakini rushwa ya siri ilibadilisha kila kitu.
Mpenzi wangu aliondoka, moyo wangu umevunjika.
Kwa hiyo yule mpumbavu yuko na mama yangu, lakini kumbe na demu wake, na lengo lao kumchuna mama yangu ili maisha yao yaende. Sikubali aisee, kila kitu kitakuwa wazi na lazima walipie wanayoyafanya.
Ndugu yangu, nimekuja kwako unipe dawa nikafanye ukarabati nyumba yangu izidi kung'ara. Yaani ifanye kama kuliko ulivyofanya mwanzo. Fanya mambo yaende hivi.
Tatizo lako wewe Makame, ukishafanikiwa mimi haunikumbuki kabisa, na hata ule mkataba wetu ambao kwa tumeweka mimi na wewe hautimizi kwa wakati.
Hivi shemeji, unajua mimi Makame simuelewi kabisa. Yaani kumbe wanashirikiana yeye na Diana kwa ajili ya kuja kusambaratisha familia yetu.
Kwa hilo ondoa shaka, mimi nitajitahidi ndani ya uwezo wangu. Kawe nipe vyuma nikafanye mambo yangu yende hivi ndani ya mstari. Unajua yani wale watoto hata sitaki kuwaona mle ndani ya nyumba. Nipe vyuma mimi. Pesa sio kitu, we fanya mambo yaende.
Yaani Diana sijui mwanamke wa aina gani. Yaani anamtuma bwana yake kwa ajili ya umaskini wao eti aje kwenye familia yangu ili Makame apate hela.
Hii. Eh? Fanya vitu, mimi nakukubaligi mganga, we hujui tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Chukua hii dawa.
Hakikisha unamfanyia kama ambavyo kwa unamfanyia hapo mwanzo. Hiyo ni dawa yenye nguvu kubwa sana, itamfanya awe kipofu katika maisha yake yote.
Kipofu tena? Mganga acha masiara, mshika dawa yako bana. Shika.
Hivi Makame anachukuliaje na Diana? Sasa mimi nimechoka na sitaendelea kuona hiki kitu kinaendelea kufanyika. Kabisa nimechoka, nimechoka.
Haiwezekani mtu awe kipofu, mimi pesa nitapata wapi? Ha? We mganga jishikilie bana. So sababu ya kukuamini tena ukaanza kuniletea mambo ya kipofu kipofu bana, shika dawa lako bana.
Nisikilize Makame. Sio kwamba atakuwa ni kipofu wa macho, atakuwa ni kipofu wa akili. Atashindwa kujiongoza yeye mwenyewe.
Hii ni mbaya zaidi. Alafu naye mama ndo amsikii mtu yoyote kabisa.
Ila kuna kitu nitakifanya.
Shemeji, kitu gani?
Utakiona.
Nilipoteza penzi kwa sababu ya tamaa ya wengine. Kifo chako furaha kwangu.
Sasa hapo ndipo ninapopataka. Msubiri kwanza. Msubiri kwanza. Yaani hapo ndo umenigusa pale penyewe hasa ninapopataka. Na kama mara hii mambo yataenda kama ulivyopanga, wallahi mimi nakuletea mbuzi hapa uje uchinje. Nakuletea mbuzi.
Sawa. Kazi yako imeshakamilika. Unaweza ukaondoka ukaenda ukaendelea na majukumu yako.
Asa, hivyo unavyotembea si utafika South kabisa kwa ajili ya mwendo huo? Au kosa langu mimi kukwambia hilo jambo ningekaa nalo mwenyewe rohoni.
Ngombe kitu Nairati mdogo wangu, hata nifike Marekani ni haki yangu. Hivyo unafurahishwa na matendo yanayoendelea humu ndani eh? Inafikia tu anachoka. Kwa hiyo ina maana Makame pamoja na Diana wameshirikiana ili waje watupokonye hichi kibanda. Alafu mama sio kama pesa kumalizia hichi kibanda hana. Pesa anazo lakini zote anampa yule Mpemba, yule Mpemba koko alokomaa mpaka ugoko asiojulikana yule. Inafikia tu anachoka, naumia. Yaani usinione tu hivi, yeye anaumia kwa haya mambo yanayoendelea humu ndani.
Ila dada, ili jambo ndio tulikuwa tulifanya kwa busara, sio kukurupuka kama hivi.
Ni sawa, nimekuelewa. Ila humu ndani Mpemba aondoke. Nairat! Nairat! Nairat!
Mama amenitembea, moyo wake umepotea. Dawa za kiana zimefanya apoteze akili.
Karibu.
Nilijua mapenzi yetu yalikuwa safi, lakini dunia imejaa ila na uongo.
Karibu mdogo wangu. Karibu. Mbona nitazama tu, hata uzungumzi chochote. Eh? Machozi tena? Kuna msiba huko?
Diana, nakupa onyo. Wewe na wewe kinyago mwenzako, kaeni mbali na familia yangu Diana. Mmekuja kwenye familia yangu kwa ajili ya umaskini wenu kuja kutibu. Diana, nakwambiaje? Kaeni mbali na familia yangu. Msiingie kwenye familia yangu kwa ajili ya kutibu umaskini wenu Diana. Hivyo ni mwanamke aina gani Diana? Hivyo una jinsia ya kike kweli Diana?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Wewe na huyo Mpemba koko wako, kaeni mbali na mimi Diana, kaeni mbali na mimi kabla sija kufanyia kitu kibaya katika maisha yako. Kila ukiniona unanikumbuka.
Gani Diana, mnashindwa kufight wenyewe. Huo maskini wenu ndo namtuma bwana wako aje kwenye familia yangu, tena kutembea na mama yangu mzazi kweli? Diana, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana Diana, lakini hichi ulichofanya sitokaa kukusamehe, na nimesikia kwa masikio yangu mawili ukimwambia mwanaume wako. Sasa kabla siri zenu hazijavujika, isije nikaenda kumwambia mama yangu. Kaa mbali na familia yangu Diana, kaeni mbali. Kingine usichokijua, kama mwenzako alikwambia hajafunguliwa duka, huo ni uongo. Kafunguliwa duka la kwanza, kafunguliwa duka la pili. Nenda kijiweni maduka mawili, utapata details zote.
Mfano msumari wa moto uingiapo kwenye kidonda, kwenye giza nene, mfuhama umezima kwa upepo mkali, naongozwa na hisia, napoteza tumaini, maumivu.
Hivi mama, nikwambie mara ngapi kuhusu Makame? Kuwa Makame sio mwanaume sahihi kwako. Au mpaka baba afufuke aje kukuambia kuwa unamtia aibu? Maana mpaka huko alipo anajuta kwa haya mambo ambayo unayafanya hapa mtaani. Alafu kingine usichokijua, Makame ana mwanamke wake. Wao wamepanga njama waje wakurubuni wewe ili uachie hichi kibanda. Lakini mama, wewe hata ukiambiwa husikii la mwazini wala la mnadi swala. Kweli mama? Hivi mama wewe umefungwa na nini? Inafikia hatua watoto wako tunachoka.
Nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu, machozi yalinikaa.
Mama, nakuomba, hebu toa hilo giza lilokuwa kwenye macho yako. Eh? Mama wewe umefungwa, hebu jifungue basi, fumbua hayo macho uone ninachokiona mimi. Hebu achana na huyu mwanaume, huyu mwanaume ni tapeli, funguka.
Pumbavu mkubwa wewe. Yule ni babako afu unamuita tapeli? Ndio nilivyokufundisha mimi hivyo. Hivi mtoto una matatizo gani wewe? Yaani nitakuachia laana sasa hivi nikubadilishe jina.
Mama, sio laana tu. Niko tayari hata kufa, lakini sio kuona upuuzi unaoendelea humu ndani. Sawa? Kama unaacha laana acha. Ni bora niwe kichaa kuliko kuyashuhudia haya mambo mnayofanya humu ndani.
Umeshatumwa na wapumbavu wenzako huko, wamekushawishi uje univunjie penzi langu hapa ndani. Eh? Mimi ndo maana kila siku nasema wewe unamtaka baba yako wewe.
Nairat, sawa, nisikilize. Nikiwa naongea vitu vyangu vya msingi sitaki uje uniingilie. Kama wewe kwako unaona ni sahihi kulala tu, kuamka, kula, wa maisha humu ndani unaona ni sawa, ni wewe, sio mimi. Mimi safari hii ni hivi, niko tayari niondoke, niwaachie jumba lenu.
Asa dada, hivi wewe ndo mkubwa na mtegemezi wa hii familia. Wewe ukiondoka mimi huku nitabakije? Eh? Ukichukua maamuzi yako, fikiria kwanza huku nyuma unaacha nini, unafanya nini? Usifanye maamuzi kama hayo. Nyanyuka tuondoke.
Nilianguka bila kunishika.
Hivi tena matatizo gani? Eti wewe ndiye mtetezi wa hii familia. Hii mitoto hii na nitakuja niifukuze hapa. Hii mitoto inamtaka baba yao. Yaani nitakuja niwafukuze hapa ndani hawa ili nibaki mwenyewe na mpenzi wangu nile raha zangu mimi. Pumbavu kabisa.
Nililia hakuna aliyosikia. Ulichangu umetesa roho, umepasua damu na sasa
Bibi wangu mimi, angalia chuma ilivyoenda shule hiyo. Toto chuma imenyooka.
Usinishike bana. Tena ukome kunigusa. Tapeli mkubwa wewe.
Tapeli? Hizi habari za tapeli zimetokea wapi?
Bibi wako ni yule mama na sio mimi.
Sasa pale situpo kwa ajili ya mchongo tu, eh? Mambo ya kitiki, wewe ndo mke wangu mtarajiwa, eh? Mambo ya yule mama tena ametokezea wapi?
Hivi unafikiri duniani kuna siri? Hmm? Hivi unavyoishi na mimi, unavyonizunguka, unakuja hapo unanidanganya danganya, eh? Ulifikiri itakuwa siri mpaka lini? Sikiliza nikwambie, acha tamaa. Duka la kwanza umefunguliwa, duka la pili umefunguliwa, halafu bado ukija kwangu unaniongopea. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Sasa na wewe hizi taarifa kakupa nani, eh? Au tena watu wa mtaani wambea washanza tena kuja kuleta umbea ili wanivurugie penzi langu. Hizo ni taarifa za umbea mama, usiwasikie, achana nao, eh? Achana nao.
Ngoja nikwambie tena, nisikilize kwa umakini. Katika dunia hii unaweza ukanyimwa vitu vyote vya thamani, lakini sio maneno. Tena maneno yenyewe ya umbea. Najua kila kitu, najua kila kitu Makame. Kwa nini unanidanganya? Kwa nini una tamaa? Mimi na wewe hatukuzungumza hivyo mbona? Uamuzi wangu.
Uamuzi gani sasa, eh? Unataka kuchukua uamuzi gani? Haya mambo yanaongeleka, tukae chini mimi na wewe tuyaongee. Eh? Tuyaongee, turekebishe mambo, maisha yaendelee. Usitake yani usifanye hivyo yani. Usifanye hivyo kabisa yani. Utanikosesha amani mwenzio.
Nisikilize kwa makini. Tena nisikilize vizuri. Naomba urudishe duka hili moja kwa yule mama. Kwanza ni dhambi, umezidisha sana. Hatukuongea hivyo Makame. Duka moja baki nalo kwa ajili ya maisha yangu mimi na wewe. Kisha uachane kabisa na ile familia. Uje unioe tuendelee na maisha yetu.
Sawa, nimekuelewa.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu, nikajipa bure, nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu. Machozi
Nini sasa? Ha?
Nataka pesa. Ulifikiri utakula peke yako? Uongo umefika mwisho sasa. Alifikiri nitamwacha? Aachwi mtu hapa. Mwanaume mzima limemshuka shu. Na hapa bado muona alivyoganda. Kaganda ngadu kama mlima Kilimanjaro vile. Hapa nishajipatia zangu pesa. Nikaoshe nywele hapa.
Hivi hatujui. Haya mambo yataendelea mpaka lini? Ha? Nahitaji unipe kidogo tu. Unajua we ni mwanamke mzuri sana. Yaani ni mwanamke mzuri zaidi hata mama yako. Yule mimi sio vitu vyangu. Vitu vyangu ni kama hivi. Hem, nipe kidogo. Siku moja tu. Unafeli wapi wewe mtoto wewe?
Hivyo Makame una akili kweli? Yaani wewe utembee na mama yangu. Unaona hujaridhika uje utembee na mimi. Alafu wewe una mwanamke wako nje. Mbona umegeni usioridhika? Yaani mwenyewe tunakulisha, tunakufuga fuga tu kama kuku. Afu eti wewe. Nitakuchukulia sheria mkononi. Sawa? Wewe mpuuzi nini? He.
Kidogo tu basi au?
Wewe mpuuzi eh? Tena kuwa na adabu. Utanifanya nipate kesi, nitakuja nikufanye kitu kibaya. Wewe nitakuja nikuue. Makame. Wewe.
Wewe unajua nini kufa? Ha? Unajua maana kufa au unaongea tu? Hizi habari za kufa kufa wewe umemsikia nani? Sikia nikwambie, mimi ni baba yako. Nina mamlaka na wewe kwa chochote nitakachojisikia. Yaani chochote nitakachokitaka kutoka kwako unatakiwa unipe. Mimi ni baba yako. Sijui umenielewa?
Wewe mpuuzi nini? Jiheshimu. Yaani unavyoendelea kuvuka mipaka nitakuja nikuharibie. Kenge mweusi.
Nilipokuchagua, lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi.
Hivi unajua nimechoka mpaka naingiwa na hofu katika hii nyumba.
Hutakiwi kuwa na hofu, unatakiwa uwe imara ili kuweza kumteketeza huyu fala.
Yaani nashindwa kabisa kuwaelewa hawa watoto humu ndani. Kama hawanitaki humu ndani, wanaambie tu niondoke.
We, usisubutu kuongea hilo neno. Hivi unataka mimi niheuke huko barabarani niwe kichaa?
Wewe unaridhika na haya mambo anonifanyia wanao? Eh? Kutwa wananisema, wananisimanga, yani kila siku kukikucha mie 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 mie.
Nyamaza. Mbona unataka kunifanya mimi mwenzako niheuke huko barabarani niwe kichaa? Mimi bila wewe nitaweza kuishi kweli?
Nairati mdogo wangu, najitahidi sana kumkwepa. Nahofia siku akinikuta chooni naoga mwenyewe. Si ndo atakapotaka kuniingilia kinguvu. Yaani mpaka naogopa.
Bwana baby, usifanye hivyo. Unajua kabisa mimi nikiwa na wewe nafika kila kona ya dunia, alafu unataka kuniacha mwenzio.
Anatafuta kifo. Ajichanganye tu, dawa yake ipo.
Mpaka naogopa.
Sawa. Ila wakiendelea na tabia yao hii, mimi nitaondoka bila kukupa taarifa.
Utaniua mwenzio.
La,
Nyie?
la,
Eh? Nyie huku? Hivi mna nini nyinyi? Yaani kila siku nyie mnanikera nyinyi tu, kila siku mnanikera. Yaani hivi mna matatizo gani nyie?
Kwani mama kuna shida gani?
Kuna ni kwani nyie hamjui?
Mama, sisi wanao kabisa, kwani ndio wanatuita nyie?
Mambwa. Yaani mimi nina wasiwasi kabisa nimebadilishiwa leba.
Sikia nikwambie. Pesa zako hizi hapa. Sihitaji unifuatilie kwenye maisha yangu sababu pesa. Kama shida pesa hizi hapa.
Hivi kisa umeshapata ulichokuwa unakihitaji, umeshafanikiwa, ndo unaniambia eti niache kukufuatilia. Umepata ulichokuwa unakihitaji, ndo makalio yako yanaanza kupiga milio, si ndio?
Kwa hiyo unaamua kunitusi.
Nyie sio watoto wa kwangu. Mnapenda kumkera mme wangu kila kukicha ni nyinyi. Mme wangu hana raha, mimi mwenyewe sina furaha. Mnasubiria nini? Nyie hamna pa kwenda? Maana yule ndio moyo wangu, mimi ndio furaha yangu. Lakini nyie kila kukicha mnamkera, kila kukicha mnamkera. Watu gani nyinyi?
Nisikilize Makame nikwambie. Hasa nisikilize kwa makini. Chukua pesa zako. Chukua pesa zako. Alafu nakupa onyo.
Hii mitoto ina matatizo gani? Yaani mimi naongea na nyie afu nyie mnaingia ndani. Mabegi yanawahusu.
Tena subirini nije. Mabegi yanawahusu, mtatafuta pa kwenda, washenzi wakubwa nyinyi.
Nakupa onyo, acha kuisumbua na kuifuatilia ile familia. Na endapo utaendelea kuisumbua na kuifuatilia, nitakuja kufanya kitu ambacho kwa katika maisha yako haujawahi kufanyiwa toka uzaliwe.
Wewe mtoto wa kiume, pesa haikataliwi.
Jinga wewe.
Pesa haikataliwi. Wewe umeamua kukataa pesa, wewe tembea babu.
Nilianguka bila kunishika, nililia, hakuna aliyosikia.
Asante sana mpenzi wangu kwa huduma yako. Nilikwambia kama hii ni dawa ya akili. Sasa hapa tunaweza tukaongea.
Kweli nimeamini, maana sasa hivi ni mwepesi. Ila pia nikupe maua yako, niseme asante. Yaani kuna muda ulinipa mchanganyo ambao nikajihisi nimetoka duniani nimeenda sayari nyingine kabisa. Uko vizuri mpenzi wangu.
Hata wewe mwenyewe uko hivyo hivyo. Na sijui kungu wako ni nani, maana hautaki upoteze hata pointi moja.
Wewe tena. Sawa, ila nikwambie kitu mpenzi wangu. Kuna vitu viwili vinaniumiza. Mdogo wangu Nairat ameondoka ghafla nyumbani bila mimi kujua sababu yoyote. Na mama naye na Makame wanazidi kunichanganya. Nafikia hatua nachoka.
Mi nahisi lipo jambo nyuma ya pazia. Ile sio akili ya kawaida kabisa.
Basi sawa, mi nataka nijiandae niondoke, maana kuna ndugu yangu naenda kumpokea.
Mdogo wako yupi tena?
Huyu tumeshare mama tu, lakini kila mtu na baba yake. Au
Hamna shida.
Hodi.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho.
Karibu.
Diana, mwambie Makame aache kila kitu ambacho kwa anakifanya kabla sijachukua maamuzi ya kuweka mambo yote hadharani.
Sasa ngoja nikupe hela matumizi kidogo hapa kwa leo, alafu mambo mengine tutaongea baadaye.
Haya, nyie lenu si lilikuwa moja? Iweje leo unakuja sijui nimwambie nani nani, akati lenu lilikuwa moja? Mmefikia wapi na ni kwa nini mpaka unaongea yote haya?
Mlipokuwa na shida, mlikuja mikono ipo nyuma. Sasa hivi mmeshafanikiwa, mmekuwa wagumu kwenye kutoa pesa. Sikilizeni niwaambie, kama mtu ana uwezo wa kujenga, basi pia ana uwezo wa kubomoa, na mimi nitabomoa.
Si zinatosha?
Zinatosha kabisa yani hizi kwa leo.
Nilianguka bila kunishika, nililia, hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu.
Hebu kwanza nipe mkono.
Mkono mchawi nini?
Ha? Ai, kumbe mganga naye anaogopa mchawi. Ehe, ila sawa. Yaani leo umejua kunifurahisha. Yaani umepiga mle mle nilimokuwa napataka. Kwa sababu huyo mtu mimi mwenyewe kaweza kunizunguka mimi, kanigeuka mimi. Kwa yule mtu yani mimi mwenyewe yani nilikuwa namtamani, yani nataka tumkomeshe. Hebu niambie kwanza, unachokifikiria ni nini?
Hiyo ni siri yangu.
Yaani ngoja nikwambie. Yaani leo ulivyojua kunifurahisha, ungekuwa mme wangu wewe leo. Yaani nilikuwa nakupa mapozi ambayo hatujawahi kuyapata.
Unaona mambo ya wanao haya? Ah.
Hii mitoto kama imerogwa. Pole mpenzi wangu. Asia.
Sawa.
Itaisha tu.
Mwenzetu vipi? Maana toka umenisimamisha hapo na kazi ya kunitazama tu, hatuzungumzi chochote. Unanicholesha bana.
Kuna baadhi ya taarifa ni bora tu usiambiwe, unaweza ukapoteza amani ya moyo.
Kama
Hivyo nimekuambia mara ngapi? Nikiwa nafanya maamuzi yangu sitaki uniingilie, sawa? Kama una fresh na hivi vitendo vya humu ndani ni wewe, sio mimi.
Sasa dada, unafikiri ukitumia hasira unaweza ukatatua matatizo yaliyokuwepo hapo? Sio kama yaniumi, umenihadisia vitu vyote vinaniuma dada. Inabidi utulie. Ukikurupuka dadangu utazidi kuongeza matatizo na sio kusuluhisha.
Taarifa zinazoweza kuumiza au kupoteza kitu unachokipenda.
Haya, nakusikiliza.
Mwambie bwana wako Makame, sisi tushakubali, tushamwachia kila kitu. Bado anaendelea kumfuatia mpenzi wangu Atuju. Sikiliza, kitu msichokijua, sipendi mtu yoyote amwingilie Atuju. Alafu mwambie ache na umalaya wake.
Haya, niambie wewe mwenzangu ambaye hukurupuki, una mawazo gani?
Uliniambia Nairat amemwona Makame akiwa anapeana pesa na mganga huku akiwa anagombana. Sasa hapo itakuwa kuna kitu. Unaonaje tukaanza na mganga, tukamfuata tukamuuliza?
Wewe nisikilize kwa umakini. Cha kwanza, mimi sina bwana. Mbili, usirudie tena kunisimamisha njiani uniambie upuzi kama unaozungumza hapa. Halafu sasa cha tatu, ukitaka ushauri tafuta kwa watu wanaostahili. Na ukiwa na shida ya ndoa, nenda katafute ushauri kwa mtu aliodumu kwenye ndoa, na sio kutafuta ushauri kwa mtu aliyeachika. Mshenzi mkubwa wewe.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu wala maisha yangu.
Kifo chako kimeleta mwanga, mwisho wako umeanza safari yangu mpya. Sikutaka kuwa, lakini liniua mara mia, na leo narudia.
Anaweza akatusaidia.
Ni sawa hilo unalolisema, lakini huyu mamako hasikii la mwazini wala la mnadi swala msikitini. Yaani kila unachomwambia anaingilia huku, anatokea huku, anasebenzwa na upepo. Yaani kuna muda mimi na kinai.
Sasa dada, hapo inabidi kwanza tusimshirikishe mama. Twende kwanza sisi kama sisi tukaonane kwanza na huyo mganga.
Ehe, mwana kulifind mwana kuliforget. Nisikilize. Sijui niongee lugha gani mpaka unielewe. Unajua kabisa unatembea na mamake. Bado tena unataka na mtoto mtu. Yaani umekula kuku mzima na kifaranga chake. Alafu mtaani si una demu wewe?
Karibu sana mrembo. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Hebu niambie, nini shida?
Hata hujakosea mganga. Nahitaji msaada wako, lakini sio msaada wa kitabibu. Nahitaji kupata taarifa zinazosumbua familia yangu.
Ni kweli nilimpa dawa ya kumpumbaza mama yako.
Dawa? Wewe ulijuaje kama ndio shida ambayo imeleta hapa?
Na hata ile siku ambayo kuwa Makame alinipatia zile pesa nikamrudishia, nilijua kabisa Nairat yuko pembeni na anatuona. Na sasa hivi najua Nairat ameondoka kwao bila kumwaga mtu yoyote.
Hivyo ni mtu aina gani? Sikiliza kwa makini. Kitu nisichoweza kukivumilia, wewe kuendelea kumsumbua mpenzi wangu Atuju, nitakufanya kitu kibaya. Ndugu zako waje kuniona mimi mbaya, nitakupoteza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa unaonekana ni mtu mwema sana. Kwa nini ulikubali kumfanyia hivyo mamangu?
Nisikilize nikwambie, ni jukumu langu kutoa tiba pamoja na kumsaidia kila mtu ambaye kwa anahitaji msaada. Sio kazi yangu mimi kumjua kila mtu, ila amenisaliti, nahitaji kumfundisha adabu.
Ehe, mganga, hapo hapo kwenye kumfundisha adabu utakuwa umefanya lamana kweli kufundisha adabu yule mshenzi. Hafai kabisa katika jamii yule, sio mtu.
Tutakuja kugawana majengo ya serikali, wewe ndio hospitalini, mimi niende jela nikawa msaidizi wa nyapala.
Nisikilize kwa umakini. Tena nisikilize. Wewe wa kiume unatakiwa ukaze. Ongeza ufanisi kwa mpenzi wako, asiwaze kupokea barua ya mara ya pili. Paka.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha.
Hivi unajua mpango alionao sasa hivi?
Mpango gani tena?
Ana mpango mbaya sana.
Sasa si uniambie, mbona unapenda kuniweka roho juu mganga?
Nisikilize binti, nikwambie. We bado ni mdogo sana. Haya mambo usikurupuke na wala usitake kuyajua kwa pupa. Tulia, muda na saa zikitimia utatambua kila kitu. Kwa sasa sio muda sahihi ya wewe kugundua haya mambo.
Wewe. Diana, naona hii sura hujawahi kuiona ikifika hapa nyumbani kwako, lakini pia sio ngeni kuiona huko mtaani. Ninachokitaka utoe hiyo miguu yako uende nyumbani ukamwambie mamangu kila kitu ulichokuwa unakifanya wewe na yule mpuuzi mwenzio. La sivyo usitake nichakaze hiyo sura niihamishe kutoka hapa duniani kuipeleka sayari nyingine. Unanielewa? Utaenda ama utaendelea kunitazama tu kunitolea hayo macho yako?
Kwa tamaa zako.
Nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu.
Yaani huyu mjinga ametoa miguu yake kamwendea mimi mamangu kwa mganga na kaenda kamfanyia midaa yake yote anayojua yeye. Kweli jamani?
Yaani dada, yule mjinga leo atajuta kuzaliwa. Halali mule ndani, nimechoka, ataondoka. Yaani leo anaondoka.
Haya, hadi wewe. Wewe si ndio ulikuwa unani please mimi? Oh, usikurupuke, fanya mambo kwa kutumia akili. Yawe kimekusibu kipi?
Dada, hapana, sio kwa kuendea kwa mganga. Leo anaondoka, nimeshachoka.
Sasa sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Kunywa mtoli nyama ziko chini. Tulia kama moja, upo? Tushajua chanzo ni kipi. Chanzo ni yeye Makame kaenda kwa mganga katurogea mama yetu na kila kitu tunakijua. Hapa kilichobakia ni kitu hicho kimoja. Ni yule mpuuzi yule kutoka kwenda kumwambia mama kila kitu. Kwa mama ni yeye akubali ama akatae. Akikataa mama ndio tutajua sisi tunaanzia wapi. Upo?
Hiyo ndio msiki.
Twenzetu.
Kifo chako ndiyo furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu. Umetesa roho, umepasua damu, na sasa mwisho wako ndio mwanzo wangu. Kifo chako.
Mbona sasa uongei? Naona tangu umekuja kama ni wenzako hawapo wametoka. Tangu umekuja una kazi ya kuminyamia tu vidole, kuongea uongei.
Unajua mama, kwanza naomba niseme samahani sana mama. Kitu ambacho kijui kwenye maisha yako. Unajua mimi Makame ni mpenzi wangu na ni wapenzi wa muda mrefu sana. Yaani kabla hata hajaja kwako. Sasa nilikuwa na ombi moja kwako. Kaa mbali na Makame kwa sababu hayupo kwako kwa ajili ya upendo. Yupo kwako kwa ajili ya kuchuna mali zako. Nazungumza hayo kwa sababu mchongo mzima mpaka akuja hapa kwako leo au wakuwa na yeye Makame, mi naujua. Tulitengeneza huo mchongo mi na yeye mpaka akaja hapa. Hayupo kwako kwa ajili ya mapenzi, yupo kwako kwa ajili ya pesa zako tu na kukuchuna. Hata huo mradi uliompa wa kumfungulia maduka mawili, vyote hivyo mi navijua kwa sababu tulitengeneza mi na yeye. Lakini Makame kaamua kunibadilikia na kunigeuka kabisa.
Nimeona si vyema kama nikikalia kimya hili jambo, afu nikaona mama yangu unapotea. Nimeamua kuja kukwambia tu uachane naye na ukae mbali naye kabisa. Sio mtu mzuri kwa sababu mpaka tumefikia hatua kwenda naye kwa mganga ili tukubadilishe wewe. Nisamehe sana mamangu. Nataka nikusaidie na nikuokoe pia. Yaani Makame sio mtu mzuri kiufupi. Achana naye. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia mama.
Sawa, nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Mama, kaa mbali na Makame, sio mtu mzuri kwako. Yaani yule amekuja kwako kwa ajili ya kutumia pesa zako tu. Kaa mbali naye.
Hivi basi nimekwambia nimekuelewa, unaweza ukaenda. Au umeshatumwa huko nje mje mniharibie mapenzi yangu? Eh? Yaani mnanionea wivu mimi. Kisa nimepata kijana mdogo mdogo damu zinachemka. Kila mnapokaa mtaa mzima hamna mnachokifanya, mna kazi ya kuongelea mimi mapenzi yangu. Yaani mnaandamana kwa ajili ya mapenzi yangu mimi baada ya kutafuta pesa. Eh? Sikilizeni niwaambieni kitu. Kama kuna aliyokutuma mwambie imeshindikana. Makame ni wa kwangu na simuachi. Alafu nitakuwa nakaa na panga hapa nyumbani kwangu. Atakaye kuja kuongea habari za mpenzi wangu na mkata kata na mapanga. Tena hivi ninavyokuambia, naomba uondoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Pumbavu wewe. Mmekaa hamna la kufanya. Makame, Makame, Makame amewafanya nini? Mshenzi wewe. Tena nisikuone hapa. Tawakatakata na mapanga mimi niende zangu polisi. Mwenyewe najipeleka.
Nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu, machozi yalinikaa nilipokuchagua, lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi wa tamaa zako.
Nilianguka hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu. Umetesa roho, umepasua damu, na sasa mwisho wako ndio mwanzo wangu. Kifo chako ndio amani yangu. Nimezifuta ndoto zako mwilini mwangu, ulinipora, ulinitenga na wangu, lakini leo mwisho wako ni ushindi wangu.
Niliona dhaifu moyo wako wa upendo, nikakutumia kama njia ya mali. Mama yako
Utaendelea kunikimbia kimbia mpaka lini? Mimi nahitaji tuwe na uhuru. So unanikuta njiani unaanza kunikwepa kwepa. Wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi, tuliza fuvu hilo.
Yaani nimejaribu kumfundisha adabu yule jamaa, ile imeshindikana. Inavyoonekana ana kinga ambayo kuwa ina nguvu kubwa sana, tena ni kinga ambayo inatoka katika mizimu yao,
Hivyo una akili timamu wewe? Eti nahitaji tuwe na uhuru. Yaani wewe uwe na uhuru na mimi. Futa katika kichwa chako. Haitakuja kutokea hata iwe usingizini.
tena ni kinga yenye nguvu kubwa sana, kwa sababu Nimepigwa na shoti ambayo kwa inatoka katika transformer, tena ni umeme ambao kwa haukupunguzwa hata kidogo. Yaani tena bado kidogo ilikuwa nife.
Wewe mbona ni mtu mzima afu mtu mzima ovyo wewe? Hujitambui. Unatakiwa ujielewe na ujitambue, mpuuzi ni.
Jiandaeni kuhama kwenye ile nyumba ili mtuache mimi na mama yenu.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu, nikajipa bure, nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu. Machozi yalinikaa,
Mimi nitajua cha kufanya.
chagua, lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi.
Sikiliza nikwambie, tafuteni mganga mwingine, mimi naona hii kazi inanishinda.
Wewe si ndio uliompa dawa, kwa nini umeshindwa kumtibu?
Bana nisikilize, kuwa na sikio basi.
Bila kunishika nililia, hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu.
Nasema leo humu nyumbani kwako naondoka. Haiwezekani Atuju anikute njiani apige kibao mimi babake.
Kakupiga kibao?
Kanipiga kibao tena cha shavuni. Mtoto mdogo ananikunja mie njiani, kila mtu ananiona. Ananitia aibu. Eh? Hivi kweli anaweza kukupa raha ninazokupa mimi?
Yaani kumbe huyo mtu mwenyewe analindwa na nguvu za mizimu. Na hata huyo Miran ambaye amempatia dawa ameshindwa na ametuambia tutafute mganga mwingine.
Sasa kama yeye kashindwa cha kumfanya, mimi cha kumfanya ninacho.
Mtu hawezi kumpiga usingizi wa mama yake. Ha? Mimi leo nyumbani kwako naondoka. Naomba unitolee bila kila kitu changu nilichokuja nacho, nitolee niende zangu.
Mtulia.
Kipi?
Yes, analindwa na mizimu, iwe ya ubabani au ya umamani. Mimi cha kumfanya yule ninacho. Haiwezekani yeye Mira ni ampe dawa alafu ashindwe kumpa dawa za kutibu. Huu ni upuuzi.
Kwanza kabisa unajua sipendi hilo neno la kuondoka ukilitamka. Unajua kabisa, lakini Atuju ni mtoto na atabaki kuwa mtoto tu. Unanielewa vizuri? Ili uamini hivyo, akirudi yeye ndo atakayeondoka. Yaani mimi nawafukuza wao, sio wewe uondoke.
Kaa kwa kutulia, ili game lote niachie mimi na play party zote nitadili na Makame.
Sisi ushirikishe.
Isitoshe hii nyumba sio ya kwao, ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo wao ndio watakaoondoka, kwa sababu sijaona dunia nzima mtu akunipa raha ambazo wewe unanipa. Sasa subiri uone nitakachokuja kuwafanya. Wanaondoka ndani ya hii nyumba.
Nilijiuza kwa maumivu, nikajipa bure.
Weka kwa kutulia, haraka za nini sasa?
Sasa unaenda Sasa mbona unaniacha?
Nyumbani.
Machozi yalinikaa nilipokuchagua, lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi.
Mama vipi? Mbona mabegi yangu yako nje?
Nataka utafute sehemu ya kwenda ili uje ujifunze heshima. Maana hauna adabu hata kidogo na watu wazima. Haumheshimu baba yako. Kwa hiyo tafuta sehemu uondoke.
Hivi mama, ni lini utafumbua hayo macho yako ili hilo giza ulokuwepo nalo litoke? Hivi unahisi hizo ni akili zako? Hizo sio akili zako, sio bure wewe. Kuna ulichofanyiwa. Na huyu Makame nakwambia sio mwanaume sahihi. Mwanaume gani?
Wewe pumbavu mkubwa wewe. Unaniambiaje maneno hayo mbele ya babako? Kwa hiyo mimi sina akili natumika. Ungekuwa naye wewe huyu. Unafanya kosa baada ya kuomba msamaha wewe unaongeza makosa. Wewe una akili kweli wewe? Sasa naomba uondoke ukatafute sehemu ya kukaa. Na wewe kama unataka kumfuata huyu, ondokeni pamoja kama yule mpumbavu mwenzenu alivyoondoka. Sasa hivi
Mama, naomba tusamee.
Baba, naomba utusamehe, tumejua makosa yetu, hatuwezi kurudia tena.
Mke wangu, naomba uwasamee watoto, kwani ukiwafukuza hawa hawajui waende wapi. Tafadhali nakuomba wasamee watoto.
Sawa mume wangu, wewe ushaongea, mi nani nipinge? Mimi bila wewe tena siwezi nikakupinga bibi.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako.
Nikikutazama nashindwa kupata majibu. Ramani ya ujenzi umeichora wewe, vitu vya ujenzi na ramani ya kujenga imetoka kwako, lakini njia ya kubomoa huna. Unamaanisha nini?
Nisikilize nikwambie. Nilishawaambia katika hichi kijiji mganga sio mimi peke yangu. Wapo waganga wengi sana ambao kuwa wana uwezo na nguvu kunizidi. Tafuteni mganga mwingine ambaye kuwa ana uwezo wa kuifanya hii kazi. Makame ana kinga za mizimu yao. Msiniingize katika matatizo. Kitu hakifi mara mbili, na hiyo ndio mizimu. Jaribu kunielewa. Na waomba sana mkija hapa muje na jambo jingine, ila sio hilo tena.
Lakini
hey! Nimeshakwambia ondoka hapa. Naenda kaongee na wewe bwana wako aliyokusaliti, muweze kuyamaliza haya mambo. Ondoka.
Odi. Odi. Wenyewe. We Miran. Miran. We Miran. Odi. Hivi nani akusubirie? Ni hivi kama sijui ni taulo ni kanga, vaa utoke. Sina muda kukusubiria mimi. Changamka bwana wewe.
Nini shida? Mbona tunakoseana adabu?
Sasa ngoja nikuulize swali. Mimi na wewe nani asiokuwa na heshima? Sikiza nikwambie kitu Miran. Hii sura sio ngeni kwako. Nahisi mpaka nimefika hapa unajua nini ambacho kimenileta. Nimekuja kufuata dawa nikamtibu mama yangu. Wewe si ndio umemtengeneza? Nataka wewe unipe dawa nikamtibu. La sivyo, oya, utaniona mbaya.
Nisikilize nikwambie. Nimeshawaambia Makame ana kinga ambayo kwa yenye nguvu kubwa sana. Tena huenda hata yeye mwenyewe hatambui hicho kitu, kwa sababu ni kinga ambayo kwa kaikewa tokea udogoni mwake. Ni kinga ambayo kaikewa kwenye damu yake, kwenye mwili wake, kwenye kila kitu ambacho kwa kipo katika mwili wake. Nisikilize nikwambie. Hii kazi mimi naona imenishinda. Yaani kumdhibiti Makame kwenye njia ya uchawi ni kazi. Niachieni jamani, tafuteni mtu mwingine.
Oya, sikia nikwambie kitu Miran, sawa? Nahitaji dawa ya kwenda kumtibu mamangu. Wewe ndio ulitengeneza mpaka akawa vile. Wewe ndio umesuka kila kitu, na wewe ndio utakayetoa dawa ya mamangu mimi kukaa sawa. Unanielewa?
Kwani hujui unazungumza na nani? Niachie kabla sijakufanya kitu kibaya.
Hivyo utanifanya nini mimi? Umemshindwa Makame, utaniweza mimi? Sikia nikwambie, mimi sio mtoto mdogo. Nahitaji dawa mamangu akae sawa. Umenielewa? Nakupa onyo Miran. Ukiona hii sura imeingia tena hapa katika nyumba yako, naja ukichoma hichi kibanda chote moto. Nataka dawa mamangu akapone. Nakupa dakika 15 tu, huo ushatengeneza tiba ya mamangu. Kuja kutatua matatizo unayosababishia kule unashindwa.
Nililia hakuna aliyosikia kifo chako.
Naomba unipishe hapa nipite.
Yaani wewe bado hujawa tayari kunipa hicho ninachokitaka, au sio?
Sikiliza nikwambie kitu Makame, sawa? Usinisababishie kwenye kesi ambazo sizihitaji kwa sasa. Usisababishe nifanye kitu ambacho baadaye kitakuja kunikosti mimi pamoja na familia yangu.
Sasa kesi gani hizo utakazozipata? Ha?
Kesi ya kukatisha uhai wa mtu ambaye hajielewi na ni mpuuzi ambaye wala hajitambui na hatambui nini anakitaka katika hii dunia.
Yaani bado unaendelea kunitukana, eh? Unaendelea kunitukana, unanikosea adabu. We ukinipa mimi nitakuacheni na maisha yenu. Nitaenda mbali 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 kabisa yani. Nitakuacheni na maisha yenu, nitamwacha mama yenu, mimi nitatembea. Vitu vidogo tu hivi ukinipa mimi naondoka kwenye, sitakaa nirudi tena kwenye hii nyumba.
Ukanifanya silaha ya tamaa zako, nilijiuza
Basi sitaki tena. Yaani sitaki tena, naomba ushuke tu.
Sasa tatizo nini? Eh? Jambo lishaisha hili eti. Eh?
Makame, yaani niko lazima nife, lakini sio kwa hicho ninachotaka kukifanya.
Eh bana we niache nimalizie kidogo.
Sitaki Makame.
Dada vipi? Kulikoni?
Yaani huwezi amini mdogo wangu. Nimeota Makame ananiingilia kinguvu. Yaani mpaka nachoka na haya matendo yanayoendelea humu ndani.
Vipi leo? Naona umewahi kuamka, alafu hutaki kulala tena. Nini shida?
Najiona siko sawa, kuna kitu kinanisumbua.
Kwa ajili ya mama yangu, machozi yalinikaa. Nilipokuchagua, lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi wa tamaa zako.
Nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu. Umetesa roho, umepasua damu, na sasa mwisho wako ndio mwanzo wangu. Kifo chako ndio amani yangu, nimezifuta ndoto zako mwilini mwangu.
Karibu juisi mke wangu.
Inshallah. Juice tamu eh. Kweli wewe ni fundi wa kutengeneza juice. Natamani hata tufungue mgahawa yani.
Kwa hilo usijali. Hilo ni jambo dogo tu kwangu.
Hapo ndo ninapokupendea.
Kama dawa alikunywa kisawasawa. Sasa kama mbona anarudi kwenye hali yake? Kitu gani hicho?
Au unamwaza sana ndio maana nakuja kwenye ndoto?
Hapana, ila tu mambo yanaendelea humu ndani inafikia stage na mimi nachoka.
Kweli.
Ndiyo. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu mbona mtoto tutapata. Usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Basi sawa.
Basi subiri mimi nielekee bafuni mara moja.
Basi sawa.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu wala maisha yangu.
Kifo chako kimeleta mwanga.
Toka mbele ya macho yangu kabla sijaushangaza ulimwengu.
Utafanya nini?
Hem, jiheshimu. Sitaki kesi mimi.
Kesi gani hiyo ambayo utakayonipa mimi? Nipe tu kidogo. Ukinipa mimi natembea, nahama kwenye hii nyumba. Geuka kuwa mkombozi wa familia yako. Komboa familia yako. Changamkia fursa mtoto. We unadhani mie nafurahia haya? We ukinipa mimi natembea. Sitakaa nirudi tena kwenye hii nyumba. Vitu vidogo tu hivi tufanye viishe basi.
Ina maana nilichokiota ni kweli au? Mbona maajabu? Kwa hiyo inaonekana hii ndo njia ya kumaliza ili tatizo. Kwa hiyo nikikupa unachokihitaji utaniacha huru mimi pamoja na familia yangu.
Yaani kama nilivyosema, sinaga tabia ya kupinga ahadi zangu mimi.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu, nikajipa bure, nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu.
Kwa uko tayari au nirudi zangu ndani nikalale?
Lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi wa tamaa zako.
Nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha